Maudhui ya mwisho sasa ni ile imam na ile bakora ya kushika wakati aki yom aljum'a, khutbatul jum'a katika mimbar. Watakaoanza safari hii ni nyinyi. Nyinyi mlianza sasa hivi. Aha, sasa ni nyinyi ndio mtakuwa mtaanza. Na ikiwa tuweze kuharakisha hii, maanake sioni hii kama italete maneno mingi sana. Haina maneno mingi hiyo, tuyaharakishe inshallah tumalize. Maulama washikane mkono, wawe marafiki, na sote tuendeshe mambo ya dini yetu kwa kushikamana inshallah. Haya.
Weka hapa kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, wapenzi watukufu, tuna furaha ya kwamba tumemaliza maudhui mengine tuliyokuwa nayo muda kidogo uliopita, na hivi sasa tumeingia katika maudhui ya khatib ama imam kushika fimbo wakati anakhutubu juu ya mimbar. Haya maudhui kwa ufupi ningependa kuwaelezea ya kwamba ndiyo yalikuwa chimbuko cha mjadala huu, maudhui ya khatibu kushika fimbo juu ya mimbar, ambapo khatibu mwenyewe aliyeleta haya mambo ni mimi mwenyewe Abu Huraira hapa msikitini nilipokuwa ninahutubu bila kushika fimbo. Nikajiwa na baadhi ya ndugu wakataka kujua ni kwa nini tunaipoteza sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya kushika fimbo akihutubu. Kipindi hicho tuliweza kuwajibu, lakini baadhi ya ndugu hawakuridhika. Leo tunaanza mustainina billahi subhanahu, tukisema ya kwamba msimamo wetu kuhusu imamu ama khatibu kuishika fimbo anapohutubu uko mara tatu. Kwanza, ieleweke ya kwamba kushika fimbo wakati wa kutoa khutba ilikuwa kwanza ni miongoni mwa ada za Waarabu zamani. Waarabu zamani ilikuwa wanapohutubu kabla al-Islam walikuwa wanashika fimbo, na haya maneno yanapatikana katika Al-Bayan wa Tabyin, kitabu cha Al-Jahid. Huyu ni mmoja kati ya wababe waliobobea katika lugha ya Kiarabu ama fan al-adab al-arabi. Anasema hii ni min al-aadati allati tawarathaha al-arabu qadiman anna al-khatiba yahmilu al-asa indama yulqi al-khutbah. Thaniyan, msimamo wa pili, msimamo wetu wa pili, haijathubutu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba aliegemea fimbo ama kitu chochote baada ya kuletwa mimbar. Inamaanisha ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anashika fimbo kabla an yushraa ittikhadhu almimbari, ndipo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya nini? Anashika fimbo. Baada ittikhadhi almimbar, Mtume alayhi salatu wassalam haijapokelewa ya kwamba alishika fimbo. Haya maneno ukitaka zaidi utayapata katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad, hii hapa juzu ya kwanza, mjalad wa kwanza, safha 414 mpaka safha 415. Na vile vile Sheikh Al-Albani katika Silsilatul Ahadith Ad-Dhaifa amemwafiki Sheikh Ibn al-Qayyim ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuletwa sheria ya kupanda juu ya mimbar hakushika fimbo. Msimamo wa tatu, imethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ya kwamba kahutubu juu ya mimbar biduni asa au qaus, kama ilivyopokewa kutoka kwa maimamu wawili Al-Bukhari wa Muslim, kutoka kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, pale alipojiwa na mmoja wa Arab akimwomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aombe Allah ili Mwenyezi Mungu aweze kuiteremsha mvua. Akasema halakatil amwalu wajaa aliyalu, mali yameangamia, mifugo, watu wako katika shida ya dhiki na njaa na kadhalika. Ya Rasulullah, tuombe Allah atulete mvua. Rasulullahi alayhi salatu wassalam akainua mikono yake miwili. Hapa katika hii hadithi hatujaonyeshwa kwamba Mtume alibwaga chini fimbo kwanza ndipo akainua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi chungu nzima zathibitisha kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihutubu juu ya mimbar na wala hakushika fimbo. Ninaachia wenzangu nafasi waendelee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kulingana na masala ya kubeba fimbo, hapa tuna hadithi inayosema kana idha qama yakhtubu akhadha asa fatawakkaa alaiha wa huwa ala almimbar, alikuwa akisimama kuhutubu anashika fimbo, anabeba fimbo akiitegemea, wa huwa ala almimbar. Hadithi hii ukiangalia twaipata wanavioni wa hadithi wasema hadithi hii neno wa huwa ala almimbari la asla lahu bihadhihi ziyada. Kwa hivyo inaonekana kwamba hadithi hii, hili neno la ziada hili wa huwa ala almimbar halipo katika, halina asli. Na hadithi nyingi zilizokuja katika kuonyesha kubeba fimbo Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar, utakuta ni hadithi zimepata udhaifu na zimeelezwa na wanavioni kuwa hadithi hizi ni dhaifu, kama hadithi inayotokana na Al-Bara bin Azib kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu nuila yawm al-Eid qausan yakhutubu alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa siku ya Eid alipewa fimbo au qaus ili akhutubie. Hadithi hii utaikuta imeelezwa, imepokewa ni Abi Shayba na Ahmad wa Tabarani, na ndani kuna Abu Junabi na ismuhu Yahya ibn Abi Hayya, huyu ni dhaifu. Qala al-Hafidh fi at-Taqribi dha'afuhu likathrati tadlisihi, huyu ni dhaifu, amedhoofishwa na wanavyoni wa hadithi kwa wingi wa tadlisi yake. Ma annahu laysa fihi, pamoja kuwa katika hadithi hii vile vile hakuna lolote ambalo limeeleza kana ala mimbarin, kuwa Mtume alipokuwa akiswali swala Idi alikuwa juu ya mimbar. Kwa hivyo ni hadithi ambazo twaziona nyingi ni dhaifu, na kwa kuwa ni dhaifu hatuwezi kutegemea kufanya ibada zetu kwa hadithi dhaifu. Ndio sisi twasema hakuna dharura. Ikiwa hakuna dharura ya mtu kubeba fimbo, labda hana udhaifu au ugonjwa, basi hana haja ya kubeba fimbo pindi anapohutubu, kama alivyoeleza hali hizo tatu ndugu yangu aliyetangulia.
Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani, this issue of al-asa أثناء الخطبة is not an issue. It's very clear in the views of the fuqaha. There is a hadith in Abi Daud, hadith in Sunan Abi Daud. That hadith says that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadith Al-Hakam ibn Hazan, فقام متوكئا على عصا أو قوس، في بعض الروايات أو سيف. هذا الحديث, that hadith, ulama got two views, and I will mention here.
Some of them said the hadith is Hasan. Some of them, they said the hadith is da'if. Hadith of Abi Daud, that Prophet ﷺ, and they mentioned. And those who said the hadith is da'if, one of them is Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyah. Now, the hadith says that he saw Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Al-Hakam ibn Hazan, Prophet was muttaki'an. Muttaki'an means he was standing, assisted by asan, or qaws, or sayf. Here Ibn al-Qayyim then says, إنه لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد اتخاذه المنبر أنه اعتمد على شيء. He says after Prophet صلى الله عليه وآله وسلم took the mimbar, there is no riwayah or athar which says that Prophet ﷺ started using al-asa or sayf. Here, tahrir al-mas'ala. If the Imam is weak, or if Imam needs to use that, if the Imam needs to use asa because of weakness, because of marad, because of any reason, noble reason, ulama said there is no harm in that. But Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and I quote from Ibn al-Qayyim in the Zad, he says after he done the mimbar, he never used it al-asa. Those who say that he used it safe, al-illa, they say that inna hadha deen qama bisayfi. Islam qama bisayf. Islam never, it's not true that Muslims used it safe to bring everyone to Islam. Islam qama bid-da'wah, بالقول والفعل. Islam قام بالدعوة إلى الله عز وجل. Those who went to Indonesia and Malaysia were businessmen from Yemen. They never took safe. They took sidq al-lahja. They were very benevolent, good people, and people started to come to them, through them. So this issue of Haml al-Asa, it's not in Bukhari, it's not in Muslim, it's not in the other Sunan, that hadith of Abi Daud, which al-ulama, as I said, hadith al-Hakam Ibn Hazan. So inshallah, I'll give it to Sheikh Abu Hamza for the last 2 minutes.
Kuya tafsiri yale shekhe ambayo ameweka kwa faida ya watu wengine, asema shekhe hadithi kuhusu kubeba kushika fimbo imamu anapokuwa anatoa khutba imepokewa katika Sunan Abi Daud na Hakam ibn Hazn kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya mimbari ametegemea fimbo au upanga, na hadithi hii ni hasan kwa baadhi ya wanazuoni wa hadithi na wengine wanasema ni dhaifu kama alivyosema Ibn al-Qayyim. Na asema tahriri mahali nizai ni kwamba imamu akiwa atahitaji Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuweka mimbari hakushika tena fimbo, lakini leo imamu atakuwa ni muhitaji kwa sababu ya maradhi au kwa sababu yoyote nyingine, pangine ile mimbari yenyewe iko imetengenezwa kwa namna kwamba yeye ahitaji kitu cha kujishikizia, basi aweza kufanya hivyo. Lakini wale wenye kusema kwamba Mtume alikuwa ametegemea upanga kwa sababu ya kutaka kuonesha kwamba Uislamu umeenea kwa upanga, asema wale wafanyaji biashara wa Kiislamu kutoka Yemen na sehemu nyingi waliokwenda Indonesia na Malaysia, hakuna kati yao aliyebeba silaha, bali walikwenda kule na akhlaki njema, wakawaita watu katika Uislamu, watu wakaingia katika Uislamu, wala hakushikiwa mtu silaha ya kulazimishwa kuingiza katika Uislamu. Kwa hivyo ile diaya ya watu ambao wanaieneza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua upanga akawalazimisha watu kuingia katika Uislamu kwa upanga, Uislamu haukusimama kwa upanga, bali Uislamu ulisimama kwa da'wa na akhlaqi njema.
الخطيب هذه الأيام يقرأ من الأوراق، فكيف يقرأ من الكتب؟
Naam, na makhatibu wengi kwa sasa hivi utamwona mtu khatibu mwenyewe ashika kitabu asoma au asoma maandishi. Sasa kubalance baina ya vitu hivi, baina ya kushika maandishi na baina ya kushika fimbo yenyewe inamletea matatizo. Wajazakumullahu khairan.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuafikia sote, wazungumzaji wote Mwenyezi Mungu amewafikia, kulluhum yatahaddathuna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wote wanamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni furaha kubwa, furaha ambayo maadui zetu leo wanafanya kila njia kujaribu kumtoa Mtume katika nyoo zetu, kumtoa Mtume katika majumba yetu. Kwa faida, kabla sijaanza ile maudhui ya ndugu zetu Waislamu wengine wafahamu qadhiya au hadithu saa kama yaqulun al'an fi alalam an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni furaha sote kwamba natahaddath wa nudafi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tumtetea Bwana Mtume alaihi salatu wassalam. Nimependa kutanguliza hili kwa sababu kila mmoja awe na shuur ya Mtume alaihi salatu wassalam. Mtume alaihi salatu wassalam, kwa dakika mbili ambazo nitazungumzia, kisha wenzangu watazungumza katika masala ya khutba, sababu tunapozungumzia fimbo tuizungumzia ile fimbo ya Mtume anapokuwa katika mimbar, anapokuwa anatoa nini? Anatoa khutba. Kwa hivyo ni muhimu kwamba pia katika kumsoma Mtume alayhi salatu wassalam tumsome wa kaifa kana yulqi alkhutba, vipi Mtume alikuwa akitoa khutba, vipi Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwazungumzia watu, akiwazungumzia ala sabil at-targhib au ala sabil at-tarhib. Mtume alikuwa akiwazungumzia ala sabili at-tabshir au ala sabili at-tanfir. Zote hizi ni asalib na ni njia ambazo ni lazima tuzisome kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Mtume alayhi salatu wassalam katika masala ambayo twazungumzia sasa ni masala ya kushika fimbo, na tumesikia mwenzetu mmoja ambaye alizungumzia al-adat al-arabia, ada za Kiarabu. Yataka unapozungumza Muislamu uzungumze katika hali imma kwa itlaq imma kwa qaid, lakini alizungumza amezungumza ala sabili taqyid, kwa kufunga kwamba Mtume zile ada za Kiarabu ilipokuja Uislamu ada zote aliziacha, si zote ambazo alikuwa ameziacha, bali kuna nyingine Mtume alizikubali zile ambazo ni mzuri akazifuata. Mfano kama masala ya dia. Tuelewe masala ya dia yako vipi katika Uislamu na dia ni nini? Yote haya yataelezwa insha Allah taala. Kwa hivyo dia ilikuwako kabla alislam, na Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kana Uislamu alikuwa aliyakubali.
Nafikiri uko na dakika 15 tuna sasa utadidimia sana maudhui ya
Ndio nakwambia.
Ndio nakamilisha hivi.
na wewe pia tukusaidia sana, maanake watu watakana nafsi maudhui.
Sababu nazungumzia mwenzetu alipozungumza masala ya adat arabia kwamba fimbo ni katika ada za Kiarabu Mtume ambaye aliziacha. Kwa hivyo tukizungumza katika masala ya ada za Kiarabu, si zote, lazima tuangalie katika pande zote mbili.
Zilikuwa vipi Mtume? Si zote katika ada za Kiarabu ambazo Mtume aliziacha na si zote ambazo Mtume alizikuwa ameshika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala ma aulana wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walahum wa walana, amma ba'd. Maashara almuslimin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Awalan, pengine nitapoteza dakika moja au moja unusu nikiwaambia watu wa Kisumu hasa kwamba sisi tumekuja hapa si kwa ajili ya kuteta. Sisi sote tumetoka Mombasa, tumekuja ili kutetea wao, basi jaribu kupigana. Kwa hivyo masala yote ambayo tuyazungumza ni masala ya afdal na masala ya fadhila, ni bora, ni bora zaidi. Kwa hivyo isiwe ni masala ya utesi, kwa sababu wacha huko hata Mombasa ukienda katika makhatibu kuna wanaoshika fimbo na kuna ambao hawashiki fimbo. Maashara almuslimin, katika hadithi ambazo zimetolewa na Sheikh Muhammad Uthman akatwambia kuwa makundi yako mawili, kuna wanaounga na kuna wanaokataa. Nasikitika kwamba yule bwana wa kwanza aliyezungumza, kama sikosei, alisema Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi alipotengezewa mimbar aliacha ile fimbo ambayo alikuwa akiishika kabla ya kutengezewa mimbar. Ni masala ameyazungumza, lakini kinachonishangaza mimi ni kuwa si mimi ninayemjibu, ni wanazuoni. Nani anayemjibu? Ni Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani katika Subulu Salam alipoieleza ile hadithi ya Al-Hakam ibn Hazan radhiyallahu anhu kuwa Hakam asema shahidna aljumuata ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqama mutawakkian ala asa au qausin, rawahu Abu Daud. Asema huyu bwana, tumemshuhudia Mtume siku ya Ijumaa yuwatoa khutba, ametegemea fimbo, na fimbo kama hii ametegemea fimbo au kausin au upinde. Kisha huyu bwana akaeleza, huyu bwana amesilimu lini? Haya ni masala ya kitarikhi, masala ya amul fathi au katika masala ya mama. Akaeleza mpaka masala ya Mtume alitoa khutba namna gani. Lakini mwisho Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani asema wa isnaduhu hasanun, isnadi yake ni hasan. Wa taarifuna maana al-hasan fi mustalah al-hadith. Wa sahahahu Ibn Sakan, na ameisahihisha Ibn Sakan. Waliajli dhalika utaona kwamba hii hadithi yaduru baina sihhati wal husni katika urfu ulamai mustalah al-hadith, na ndivyo alivyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Talkhisul Al-Khabir. Ameeleza hivyo hivyo Talkhisul Al-Khabir, ameeleza hivyo hivyo kwamba hadithi hii, ameeleza hadithi hii kadhalika kuwa ni sahihi. Kwa ajili hiyo Talkhisul Khabar, naam, twendeni bwana. Wa isnaduhu hasanun wa sahahahu Ibn Sakan. Kisha Al-Amir Muhammad ibn Ismail As-San'ani akatoa ushahidi mwingine wa kimustalah, akasema walahu shahidun. Shahid katika urfi ya mustalahi alhadithi ni hadithi ambayo yatiliwa nguvu na hadithi nyingine. Asema walahu shahidun inda Abi Dauda min hadithi al-Barai, hadithi hii inayoshahidi kwa tena huyo huyo Abi Daud katika hadithi al-Barai, annahu sallallahu alayhi wasallam kana idha khataba ya'tamidu ala anazatin lahu, akasema hiyo anaza mithlu nisfi rumhi au akbar fiha sinanun mithlu sinani rumhi. Ameeleza yote haya na akaonyesha kwamba hadithi hii ina asili, Ina nguvu. Alipotia sherehe akasema wa fil hadithi dalilun annahu yundabu lilkhatibi al-i'timad. Aliyekifanyia taaliki hichi kitabu ambaye ni Muhammad ibn Abd al-Aziz al-Khawli akasema chini, fi hadha al-istidlali nadharun, katika istidlali hii ambayo ameitoa huyu bwana ina nadhar, lakini mwisho akasema wa fi hadha al-istidlali nadharun fa inna sahiba al-hadi qal lam yuhfadh an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ba'da ittikhadhi al-minbari annahu kana yarqahu bisayfin wala qausin wala ghayrihi. Akasema walau kana dhalika sunna ma tarakahu ba'da ittikhadhi al-minbar kama lam yuhfadh anhu annahu ittakhadha sayfan qabla ittikhadhi al-minbar. Akarejea akasema wa innama adatu hasrin, wa innama, maneno yanayotegemewa ni haya, kana ya'tamidu ala qausin au asa, mtumi alikuwa akitegemea qaus au asa. Mbele akaendelea maadhunuhu aljuhalu mpaka mwisho. Maashara almuslimin, masala ya hadithi hii au masala ya kutegemea fimbo, zile hadithi zote ambazo mabwana wamezitoa, sisi twasema hivi, hadithi ukizichunguza utazikuta karibu zote ni dhaifu. Lakini nisubirini nizungumze, nazungumza mambo ya kielimu wacheka. Lakini wanazuoni wana kaida katika mustalahul hadith. Hadithi dhaifu ni wakati gani haitumiki? Hadithi dhaifu haitumiki ikiwa haikupata moja kati ya sharti tatu, na hawa mabwana wazielewa, an yandarija tahta aslin ma'mulin bihi itatumika. Hadithi kama ile alla yashtadda dhufuhu itatumika. Hadithi kama ile haitotumika ikiwa ni muaradun bihadithin sahihin, ikiwa la yuaradhu bihadithin sahihin itatumika. Kwa ajili hiyo wewe unapoangalia hadithi ukasema dhaif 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 dhaif, sasa hiyo hadithi sahihi utakwenda kuipata wapi? Na ni kama mlivyosikia jana, mpaka Bukhari na Muslim na wote wamekuwa wakitolewa kwamba hadithi zao ni dhaifu. Hii ni kwa sababu ndugu zetu waangalia hadithi kwa upande mmoja. Masala ya hadithi, ikiwa mwataka tuje tuchambue hadithi, twataka mtu akituambia hadithi ni dhaifu atuambie udhaifu wake umekujaje, usituambie tu ni dhaifu. Kama ni kilima cha dhaifu yoyote aweza kukisema. Sema je, ni dhaifu almatni au ni dhaifu sanad au ni dhaifu katika yote mawili. Ukitufanyia hivyo ndiyo insafi katika ilmu na watu watafaidika zaidi, kwa sababu utakuwa umezungumza kitu ambacho mwenye elimu atakuwa ameelewa umezungumza kitu gani. Maashara almuslimin, dakika zangu zilizobakia nampa Habibu na ustadhi azimalizie.
Dakika mbili. Haya. Naam. Dakika mbili nafikiri mimi nitamaliza kwa uzuri sana. Kwanza nitarudi kwenye neno ambalo limetufurahisha sana. Mmoja aliposomea kwamba imejaliwa ardhi kwangu mimi ni msikiti ni tohara, kisa akatwambia hivi, kwenda msikitini ni kama pia vile vile ni musalla, na alizungumza maneno kama haya, nafikiri ni Bahero, na ikirudisha ukanda itaeleweka. Meeleza hilo kwa sababu ieleweke kwamba kwenda msikitini pia ni musalla. Haya, nimalize namna hii. Hadithi ikiwa ni dhaifu, hii ni dhaifu hupokewa kwa aujuhi. Waweza kuwa wanazuoni wengine wakasema ni dhaifu, wengine wakasema ni hasan, wengine wakasema ni matruk, wengine ni sahihi. Kwa hivyo hadithi haiji upande mmoja. Mtu atakaelewe sana ilmu alhadithi, mustalahu alhadithi. Wewe ukisema ni dhaifu dhaifu, ni kama namna zilizoelezwa hadithi nyingi hapa za Albani, amezifanya dhaifu dhaifu dhaifu, na tukikuonesha namna zilivyo sahihi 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 utashtuka wenyewe, mpaka kina Imam Bukhari, Imam Muslim. Kwa hivyo neno la dhaifu la dhaifu la dhaifu liondoke fikirani watu, na dhaifu hutumika wakati ambao ikiwa hakuna sahihi. Wewe una sahihi, vunda dhaifu. Hakuna sahihi, ile dhaifu huwa yatumika.
Dakika moja. Naam, mimi katika masala haya ya mustalahul hadith nataka kueleza kitu kidogo kwa dakika hizi moja au nukta fulani zilizobakia, ni kwamba hadithi saa nyingine izakuwa ni dhaifu kwa upande fulani, Na hadithi ile ile inaweza kuwa si dhaifu kwa upande fulani. Mfano nitapigia kwamba kuna hadithi katika masala ya udhaifu au katika masala ya hadithi, katika masala ya sanad. Masala ya sanad huangaliwa wale watu. Mfano kuna mmoja katika wapokezi wa hadithi katika sanadul rijalul hadith ambaye ni Abdurrahman ibn Aslam. Abdurrahman ibn Aslam, kuna watu ambao waliokataa hadithi alopokea huyu wakaisema kwamba ni maudhuun, na kuna wengine katika huyu Abdurrahman ibn Ismail kisha wakasema kwamba anafaa. Mwache.
Haya, sasa tutawapa dakika 5. Na dakika 5 ya kufanya khulasa na dakika 5 ya kufanya khulasa, alafu swali moja na swali moja. Sawa sawa, sio? Haya, okay, pelekea mashekhe.
Alhamdulillah wa thana'u lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, the hadith of Abu Daud, hadith Abi Daud, hadith al-Hakam ibn Hazan, mukhtalafun fihi, and I mentioned it. Ulama who said it's da'if, like Ibn al-Qayyim, and ulama who said Hasan, as the akh was mentioning. Hunak, there is issue of sunnah. Sunnah in salat, salatul farad and salatul sunnah. But what sunnah in Islam? Sunnah is not the ta'rif, that is sunnah in the fuqaha. Sunnah is a wider concept. Sunnah is that you follow the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. But here there are two issues. This issue of al-asa, as I said, it is jaiz for, says Prophet sallallahu alaihi wasallam, bala wa huwa qa'im. Prophet sallallahu alaihi wasallam, in Ibn Majah even there are fabricated mawdu hadith, alhamdulillah. Now brothers in Islam, this issue of sunnah, when we say this is sunnah, it is that you follow. When you say this is sunnah, it's not sunnah, it is that you leave it, inshallah ta'ala. But there are ilal, there are hadiths which are, there are fault in the hadith, ilalul hadith, illah. And inshallah ta'ala we'll carry on that now.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yetu asema ukisema hadithi dhaifu lazima utaje ila yake. Hadithi ya kwanza kuna Shuaib bin Zuraik wa fihi dhuf. Ya pili kuna Shihab bin Kharash wa fihi dhuf. Ya tatu yuko Ibn Sakan na huyu ni mutasahil fi tashihi. Wakadhalika ambaye huyu alisema ni sahihi na huyu anajulikana kwa wanavyoni wa hadithi kwamba ni mutasahil. Na wakadhalika Ibn Hajar ambaye kwamba vile vile fi tahsin huyu ni mutasahil katika kusahihisha hadithi. Kwa hivyo haya ndio tuliyoeleza, hatusemi tu kwa hadithi ni dhaifu, ila tuna sababu za kusema hivyo. Alafu Sanaani si katika laysa min aimmatil hadithi, kwa hivyo si mtu wa kutoa kufanya takhriji hadithi. Na katika yale ile ile hadithi iliyosahihishwa, laysa fil hadithi dhikrul mimbar, haikutajwa mimbar kwenye hadithi hiyo. Kwa hivyo ni vile vile alivyofasiri kisha akaacha, ni kwamba baada ya mtume kuwa na mimbar hakutegemea fimbo, na twajua mimbar ilikuja wakati gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, sasa hivi shekhe amezungumza vizuri sana kuhusu masala ya sunna, na tangu mwanzo ingekuwa twazungumza hivyo kuliko kuanzia sunna, wallahi ingekuwa hakuna hata kuketi kuanzia jana mpaka leo, ilikuwa hakuna dharura, kwa sababu masala yote tuliyoyazungumza hakuna haramu hata moja kuanzia jana mpaka leo. Tulianza masala ya maulidi, ulikuwa hakuna haramu ndani yake, hakuna aliotoa aya wala hadithi kwamba ni haramu.
Tukaja masala ya dua baada ya sala, hakuna haramu ndani yake. Tukaja masala ya khitma, hakuna haramu ndani yake. Leo tumekuja masala ya salati lidi, hakuna haramu ndani yake. Hivi tutazungumza masala ya kusimama imamu na fimbo, hakuna haramu ndani yake. Kwa nini watu kulazimishwa kwamba hili jambo halifai, jambo hili Mtume amekataza, jambo hili ni kufuata Mtume, na wao wajua ni sunna? We kiongozi wa sampuli gani? Na kisha ikiwa watu wamemfuata imamu na wametegemea, wataka kuwaonyesha, wape uharamu wa jambo kama lile. Watu katika msikiti huu wataka imamu asimame ameshika fimbo, kwa sababu ndivyo alivyokuwa Mtume akishika. Wewe hutaki kushika, watakuambia haifai. Wape hadithi kwamba ni haramu, lakini usiwatoe watu kuonyesha jambo hili halina maana, jambo hili ni kadhaa. Hapana, mpaka uwe na hadithi ya kuonyesha ni haramu, na ikiwa hakuna, huwa hakuna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, sote tukubaliana, imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhutubu amebeba nini? Fimbo. Sasa iwe ni juu ya mimbar, iwe ni chini ya mimbar, iwe kwenye kigogo, imethubutu kwamba Mtume amebeba. Je, kuna hadithi ya kukataa kwamba Mtume hakubeba? Iko hadithi? Twashindania nini? Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana sharti zao bana. Jamanini, lazima tuelewane vizuri kwamba masala haya yanayovutana ni masala ambayo kwamba ni sunna. Kwa hivyo usije ukawapotosha watu mahala ambapo kwamba hapako. Na nitawapa mfano moja tena muisikize vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama salatu tarawih aliswali siku ngapi? Tumpe wiki nzima, tumpe mwezi mzima, Mtume aliswali wapi? Msikitini. Kisha baada ya hapo utasema sala ya tarawih haifai na hakurudi tena. Lakini ni kwamba kitu kwamba ni sunna au chafaa, Mtume hata kama kafanya mara moja, ina maana kwamba moja kwa moja yafaa. Shafahamu, salatu tarawih Mtume aliswali siku tatu tu, hakuonekana tena msikitini. Na Mtume ni mwaka wa pili, mwaka wa tatu kukaswaliwa tarehe, mwaka wa nne, mpaka leo twaswali mwezi mzima msikitini. Sasa wewe utapokuja ukaambia watu Mtume aliswali siku tatu tu, kwa hivyo baada ya siku tatu funge msikiti, jamani, namna gani? Na leo tukitaka jambo twalilazimisha, tukitaka jambo wallahi twalilazimisha. Mtume alikhutubu juu ya mimbar kwa Kiswahili, alikhutubu kwa Kiswahili juu ya mimbar, alikhutubu kwa lugha nyingine, walikuwa mafursi, walikuwa Warumu. Kwa nini leo hutuba juu ya mimbar imekuwa kwa lugha ya Kiswahili? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali tahajjudi kwa jamaa. Jamanini, kitu ambacho kwamba nataka kuwafahamisha, masala haya ni masala ambayo kwamba ni sunna, na watu wanapotaka lile jambo wafanye, na ambaye hataki awache, lakini tusije tukalazimisha, na hii ndio kitu ambacho kwamba hakitakani. Na mimi nasema hivi, Mungu akinipa umri na uzima, mahala popote, wakati wowote, masala haya yatakapokuweko tutakuja, madamu tupewe tu ni haramu, masala yote kidini kwamba ni haramu. Lakini masala ikiwa hawa wasema ni sunna, hawa wasema kadhaa, hakuna haja ya kuteta. Wasalamu alaikum.
Haya, sasa tutauliza swala moja moja, ingawa katika hii maudhui hii naona pia hakuna ikhtilafu, manake mashekhe huko wamesema ikiwa ana haja mzee pengine Hawezi akasimama wima peke yake, anaweza kuchukua hiyo asa mabakora kuegemea. Umesema hivyo sio? Eh? Ngoja ngoja, nataka ni summarize what you have said. Umesema mtu akiwa na sababu anaweza kuchukua asa, si ndio hivyo mashekhe? Mbona mmenyamaza? Na Mtume alayhi salatu wassalam toka ajengewe mimbar hakutumia asa. Umesema hivyo sio? Haya, kutumia asa si haramu, ama sivyo? Wengine mmesema mwatumia asa nyinyi kwa sababu mlitumia, hata kama ni mara moja, hata kama ni kabla hajatengezewa mimbar, hajajengewa mimbar. Nafikiri hapo tumeelewana, hakuna haja ya kujibizana hapa na pale, kuna mambo muhimu zaidi. Sasa tunataka swali moja na swali moja. Wewe simama, uliza swali yako, na hiyo swali iwe ni swali na iwe ni moja. Haya basi, endelea Sheikh.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Hapa tumepata hadithi kwamba Mtume alikuwa ameshika fimbo kabla mimbar haijajengwa,
Mbona nipa mimi peke yangu Sheikh?
kwamba Mtume amepanda juu ya mimbar.
Wengine
Sahaba mmoja yule bwana akamtaja kwamba shahidna kwamba alishuhudia pamoja na Mtume kwamba amepanda juu ya mimbar, lakini zile hali au zile zama alizotajiwa hakutujajia katika zile zama ilikuwa mimbari iko au hakuna.
Sheikh, tafadhali. Tafadhali.
Hapa tumepata kwamba mimbari Mtume alishika fimbo, ilikuwa mimbari hakuna. Baada ya kuja mimbari Mtume akaacha kule, hatukupata hali Mtume alikuwa juu ya mimbar au alikuwa chini ya mimbar. Kwa hivyo tunataka kujua ile hali au zile zama ya Mtume alishika ile,
Baada ya Mtume kujengewa mimbar, kama ameendeleza kubeba fimbo.
kujua hali ile ya zama.
Aha, basi haya mashekhe, swali ndio hii. Badala ya Mtume kujengewa mimbar, ameendeleza kutumia bakora ama alisimamisha kutumia bakora? Haya, nenda.
Jibisha sana banaye
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala ikiwa tumefahamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ikiwa amefanya kitu mara moja ni sunna, hata kama ameacha baadaye.
sunna.
Moja. Pili, jamhurul ulama, fungua kitabu. Jamhurul ulama wasema ittikaul khatibu, kutegemea khatib kwa upande wake wa kushoto kutumia fimbo au kwa kulia upande wowote, sunnatun, nini? Ni sunna. Suala la Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kutengezewa mimbar aliwacha au aliendelea? Si ndio swala? Rawi alhadith Hakam ibn Hazan, Hakam ibn Hazan aliposema shahidna aljum'ata, tulishuhudia Ijumaa maa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam. Faqama mutawakian ala asa, alisimama akitegemea fimbo au kosi. Ngojea babangu, usifanye haraka. Tumwangalie rawi alhadithi huyu Hakam bin Hazan alislimu lini, ndio tutajua Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutengenezwa mimbar alichukua fimbo au hakuchukua fimbo. Hakam bin Hazan sharih mwenye Subulu Salam asema annahu aslama ama alfathi, alislimu mwaka wa fathi Makka. Twauliza suala, Mtume alayhi salatu wasalam aliwacha lini kuwacha kigogo akatengezwa mimbar? Ni kabla fathi Makka au ni baada fathi Makka? Alafu nataka nipatiwe hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kutengezewa mimbar hakuchukua fimbo. Ni rai ya mwanachuoni asema baada ittikhadhihi almimbar lam yakun muttakian ala asa. Moja bwana, sina takisho, umesema wakati wa suala ufaa kuchangia. Kisha suala la fimbo ni sunnatul anbiya, sisi tuambiwa ni adatul arab, lakini ni sunnatul anbiya. Soma Quran, wama tilka biyaminika ya Musa Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Naam, ngoja wakati wa suala utaniuliza. Niko katika suala la fimbo ni adatul arab au ni katika sunanul anbiya? Tuambiwe kwamba kuchukua fimbo ni adatul arab au ni katika sunanul anbiya. Wao wametueleza kwamba kuchukua fimbo ilikuwa ni adatul arab, lakini mimi nasema ni ada za Kiarabu tu, ada za kijahilia, ni jambo ambalo kwamba halina maana yoyote, ni ada tu ya watu. Mimi nasema kuchukua fimbo si adatul arab peke yake, kuchukua fimbo ni katika sunanul anbiya, na ushahidi ni aya natoa Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wama tilka biyaminika ya Musa, e Musa, hiyo iliyoko katika mkono wako wa kulia ni nini? Musa akamwambia nini? Hiya aswaya, ni fimbo yangu ya Rabb, nafanyia nini? Atawakkau alaiha, nategemea. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa khutubu, mwache chame na yakwambie bwana, ngoja chame na yakwambie, usije kuchukua spika. Nabii Allah Musa mjibu Mwenyezi Mungu, hiya aswaya, ni fimbo yangu, atawakka. Kwa hivyo si adatul arab, ni sunanul anbiya, toka katika Qur'an, alafu ndio uenda katika vitabu. Sijui mtu asijieleze. Kwa hivyo sunna, jambo iko Mtume alayhi salam amefanya mara moja ni sunna, kama mlivyoelezea tarawih, Mtume alisali siku tatu, ni sunna kuendelea Ramadhani mzima.
Aya, ngoja ngoja swali, ngoja ngoja, nyamazeni, maanake I am going to report exactly, na nitawapa ripoti ya jawabu. Shekhe amesema kwamba huyu mtu Muislamu anaitwa nani Sheikh? Hakam bil Hazm, amesilimu kabla fathu Makka, بعد فتح المكة، لا لا، في عام فتح المكة، لا، في عام الفتح المكة. Na ameonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameegemea fimbo katika khutba ya Jumaa. Kwa hivyo yeye asema badala ya kujengwa mimbar, ingawa hakusema ni mwaka gani imeanzwa kujengwa mimbar, mwaka mimi ningojeni mimi, ingawa haijatokeza mwaka gani mimbar umejengwa, yeye kulingana na jawabu yake ni kama mimbar imejengwa kabla fathul Makka, na atatuonyesha dalili yake. Asema Mtume ashatumia hiyo asa ikiwa pia kuna mimbar. Haya, tutachukua swali upande huu na ile ile. You will answer that one in addition to that. Yeah.
Baada hii kwanza
Nisikie swali yenu, ngoja ngoja ngoja. Haya, uliza swala. Mtu asimame aulize swala. Haya, Abubakar. Huyu sio huku. Ah, basi haya. Haya haya. Hebu basi. Hebu na basi mnyamaze. Haya, uliza. Sheikh Badru, Sheikh Badru. Mimi na manage bwana. Usimfanyie kazi yangu. Haya, uliza swali. Uliza swali, ngojeni. Haya, uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, sema swali yako.
Kama ilivyoonyeshwa dalili nyingi kuanzia jana kuwa
Sikizeni swali ya swala ama swali ya.
nasema kama dalili zilivyoonyeshwa toka jana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wakati mwingine akianzisha jambo kisha baadaye kuliacha huwaambia watu. Sasa ninaomba tafadhali upawe hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameshajengewa mimbar akasema ama nini akaonyeshwa kuwa ameliacha nini, kwanza akasema anakuwa hakuna, isichukuliwe tena nini fimbo.
Mche kusikia hiyo swali ni ile ile, maana yake pamoja na ile mbele, nenda mkajibu. Apelekee masheikh upande wa mkono kulia.
بسم الله، أنا لحظة بس. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. لحظة. أخي هنا he said that Al-Hakam ibn Hazan أسلم عام الفتح. Listen here. قال ابن عبد البر في الاستيعاب أنه أسلم عام الفتح. وقد رجعت إلى الكتاب، كتاب الاستيعاب لابن عبد البر، فلم أره ذلك. لحظة. ثم لو قلنا عام الفتح عام كم؟ سنة كم؟ سنة 8. اسمع هنا، الذي عمل المنبر لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تميم الداري، وتميم الداري إنما كان إسلامه عام 9. انظر الحافظ ابن حجر بسند جيد. لحظة. And here also, Sheikh, I will give you the volume. المجلد الثاني 318. So حتى لو قلنا, even if we said that Al-Hakam ibn Hazm, but Ibn Abd al-Barr, and you can go to Kitab al-Isti'ab, Isti'ab لابن عبد البر، يقول أنه أسلم سنة 4 أو سنة 3. Please go back to that الاستيعاب لابن عبد البر، الإصابة في تمييز الصحابة. تميم الداري الذي سوى المنبر، ابن حجر يقول أسلم عام 9. لو قلنا هذا، خلاصة القول أن العصا هذه إذا كان هناك هذا شيء جائز لمن كان له حاجة. وهنا قضية أخرى، قضية السنة. السنة هي، نحن ما قلنا اليوم شيخ بدر يقول ما قلتم حرام حرام حرام، قلنا في المولد، قال أنتم ما لم تقولوا المولد بدعة حرام، قلنا بدعة. الدعاء الجماعي الجهري بعد الصلاة، قال أنتم ما قلتم حرام، صحيح كلامه هو صادق، لكن قلنا بدعة، وكل بدعة ضلالة.
والبدع حرام.
ونحن نريد الناس يرجعوا إلى السنة، هذا هدفنا، وإن شاء الله أنتم كذلك. كلنا نرجع إلى السنة، وكلنا نترك البدع، وكلنا نأخذ السنة إن شاء الله تعالى. وجزاكم الله خيرا.
Bado swala litajibiwa.
Tutajibu inshallah. Tutalijibu.
Sasa Sheikh, nafikiri alhamdulillah mambo zetu zimeendelea vizuri. Vijana mabarubaru, wazee kama mimi, tumpata fursa ya kupata ilmu nyingi kutoka maulama. Mimi na wasia na advice kidogo tu. Ikhwani, Mungu amesema ya ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Sisi Waislamu problem yetu, social problems zetu tunazo hapa katika nchi hii na mahali nyingi, ni saa zote watu kusengenyana na watu kwenda kuambia mwingine huyu, mara waenda kwa serikali, mara unakwenda kwa mtu mkubwa, huyu mbaya, huyu mbaya, mpaka imefika kwa maulama yetu. Ukikaa na maulama yetu siku zote ni hiyo fitna tu. Na ulama ambao wanatakana wawe viongozi wetu, ikiwa wenyewe hawafuati dini, basi tuko kwa tabu kubwa sana. Hawafuati neno la Mungu, tuko kwa tabu nyingi sana. Sisi twataka nyinyi maulama na umma katika kila mahali katika nchi hii, saa zote kama kuna masala tuyaseme, tuyazungumze, tufanye majadiliano, lakini saa zote tuwe na ile umoja wetu. Manake wakati huu maadui wa Islamu ni wengi sana na wana nguvu sana. Mungu ana nguvu alhamdulillah, lakini pia wanatuzidi nguvu.
Ikiwa saa zote sisi itakuwa ni tabu baina yetu, mnakuwa na tatizo fulani kidogo katika msikiti, mwasengenyana mwasengenyana kila mahali, mwenda kwa serikali, mwenda kwa watu hata sio Waislamu, kwenda kutafuta njia ya kwenda kuvurugana Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hiyo ni haram. Na maulama, let them lead the way for Muslims on this. The other issue, mara nyingi tunazungumza, hata jana ndugu zetu watoka kwetu, sisi pia tuwatoka Lamu. Huyu ni Bajuni, huyu ni Msomali atueleza nini, huyu ni Mjaluo ajua nini, huyu ni hiyo haifai. Hakuna katika dini, hakuna katika dini. Na hiko hapa dalili, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi. Haya, si kwa sababu ya mwili yako, si kwa sababu ya pesa unazo kwenye mfuko, si kwa sababu ya kabila yako, si kwa sababu uko karibu na serikali. Inna atqakum inda Allahi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Hayo pia nataka tuyashike wakati huu. Kitu cha kwanza tushike dini yetu kwa ilmu. Kitu cha pili tushikilie hiyo, maanake kuna muamara ya kuvuruta na kututenganisha sisi na dini. Alafu ya tatu tushikamane sisi wenyewe, manake katika ile umoja wetu tuna nguvu. Na vijana hawa, mimi najua hapa kila mahali sisi tuko dhaifu. Kenya hii tuko na udhaifu nyingi. Tuseme leo sote tumesikizana kwa jambo la hizi masaili ya dini, haikumalizika kazi yetu pale kama sisi ni viongozi wa Waislamu. Waislamu wanahitaji ilmu, Waislamu wanahitaji makazi, Waislamu wanataka kuwa na nguvu. Almuslim alghawiyu ahabbu min Allah min almuslim aldhaif. Sijui kama ni sahihi, mtanieleza maana yake khairun wallahi sijui khairun ama haya mambo mengi mimi nikifundishwa zamani kidogo sijui haya khairun min lakini nafsu shay, almuslim alqawiyu is better than the weak. The ghawi here, in the little understanding of the religion I have, is not the ghawi of the muscles na strength ya nguvu, na si hiyo peke yake, lakini hiyo pia yamo ndani. Ghawi kwa ilmu, ghawi kwa mali, ghawi kwa nguvu, ghawi kwa uwezo wa kiserikali pia, ama sivyo? Ni nguvu kila njia. Lazima tutafute hiyo nguvu, tupate vijana wetu wako kwa macheo, vyeo katika serikali, wako kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, ma companies, wako katika universities wanasoma, wako katika universities wanafundisha pia, professors. That is the tough task. It's not an easy task. If we always keep on debating on issues that essentially can be debated in silence when we are also doing the other things. I was watching a program the other day. Big issue. Mpaka watu jaribu karibu Waislamu wanapigana katika nchi ya Kiislamu. On one issue only. Sarwali iwe ndefu ama iwe fupi. Hai. Je, ikiwa sarwali zote ziko fupi, kesho tumepata nini? What have we achieved in terms of the Muslim ummah in the world? Ama ikiwa zote zakubaliwa ziwe ndefu, is that the end of the problems of the Muslims? These are religious issues, we can discuss them, we can follow the sunnah, we can convince one another on the positions easily, but these are not issues for us to begin fighting to the extent that we get violent with one another. Na hiyo jukumu liko kwa maulama na viongozi pia. Ikhwani, hii ndio fursa, ilikuwa fursa mzuri. Mimi nina furaha siku mbili, alhamdulillah, tumekaa pamoja, tumpata elimu nyingi sana, lakini tujue kuna jukumu nyingi sana juu ya mabega ya viongozi, nyinyi maimam, sisi ambao pia tuko kwa siasa, wengine wako kwa serikali, kuleta hii umma ya Islamu ya Kenya ipate kupata juu, ndio iwe na nguvu ya kutosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kukuthibitishia kwamba sisi tuna furaha leo
Simama huko basi, kila mmoja atazungumza nafasi yake. Haya basi,
kusanyika kwa nia ya mahaba na ya kupendana, Na kuonekana kwamba kweli sisi ni Waislamu, twapendana na tuko katika mahaba ya hakika. Hayo yote tuliyofanya mpaka kufika huku ni kwa sababu ya kutimiza wajibu wetu, ili ndugu zetu wapate kuelewa tunaishi namna gani na inatakikana katika Uislamu tuishi vipi bila kugombana, bila kulazimishana mambo yote. Lakini twasema hivi, wakati wowote viongozi wakiona kuna matatizo mahali fulani, fai maulid, piga twari, khitma, sioni dharura ya kuwasumbua wale maamuma wale. La, mkiona namna hiyo, tuna namba za simu, tuna mobile, tuna kila kitu, tupigieni simu. Kama kwa namna yote tutaondoka, hata kama ni kwa miguu, mpaka tufike pale mahali tunapotakikana. Chuki hatuna, la, ndio tunataka tuoneshane ukweli na usawa. Kwa hivyo hatusemi ni leo tu, ni anytime, wakati wowote tuwaambia nyinyi mliokuwa mkiona viongozi kadhaa kadhaa kadhaa, msigombane. Na wewe kiongozi ambao una hadithi una haya, usiambie wao, tuambie sisi, tukuoneshe, tuoneshane. Na dalili kuwaonesha kwa hatuna chuki, angalia mimi hapa mikono. Takbir.
Haya, sasa na moja Sheikh kuja njoo huku. Sheikh moja aje huku. Abu Hamza si mtu wa peace, leta mtu wa peace. Okay, uge Sheikh. Zungumza Sheikh. Na I'm joking.
No, leave him, let me talk.
Jazakallah khair, Sheikh Farah, Mheshimiwa Farah Maalim. We thank Allah Azza wa Jal. Alhamdulillah. We thank our Muslim brothers, the Sheikhs. Before I start my word, Al-Hadith fi Sahih Muslim, Al-Mu'min al-Qawiyyu khairun wa ahab. So your riwayah is good, it's Sahih. And the hadith is in Sahih Muslim. Al-Mu'min al-Qawiyyu khair wa ahab. So both you can use. We are very thankful to Allah Azza wa Jal. We are thankful to Mheshimiwa Farah for the role he played for these 2 days, the sheikhs who came, the Muslimin, us what we want. Like the example which Sheikh Farah Maalim gave, ile ya Isbal. As we look to the hadith, hadith says, Thalathatun, Allah will not talk to them, will not purify them, and they will go to adhab alim, adhab punishment. When adhab alim, it is not a trivial thing that you say. Huh? So us, what we are doing is, when we saw a sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we want to follow. When there is, this is bid'ah or this is haram, as we are not malaika. We are not saying we are perfect, we are good people. No, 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 no. It's not like that. But we want to do the sunnah as much as possible. Also, I agree with him. For example, khair, Jazahullah khair, the issue of defending Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As you saw on the Friday bulletin, we done everything we can to stop the Danish government and this kuffar to insult our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We all agree to stand for the deen of Allah. When Prophet, someone can say Islam is this, although that is not good, but Islam is deen. Islam, people do something wrong, but Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to insult Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadduha khatir jiddan. That is not something which we can. So here, to sum up is that, Ikhwani, what we want, the Risala should be very clear. What we want is that we follow Al-Quran, we follow the authentic Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a Sunnah Sahiha. We follow this deen as was by the Sahaba, the Tabi'in and Atba'u Tabi'in. And inshallah that we will be united, we will get quwwah, and then inshallah ta'ala here or any other world, in any other part of the world, we will be strong inshallah ta'ala. Wa jazakumullah khairan.
Just I'm just translating it. I'm just translating.
Watch, watch.
I leave it. I just want to translate.
No.
I was just want to translate.
Watch, watch.
Leave it.
One, one.
No, please.
No, no. No.
Leta leta. Nafikiri imemalizika, tutaifunga na Insha Allah tutakutana tena panapojaliwa, tunajaliwa na Mungu, na tutaendesha ile mambo ya kheri ya Waislamu. Lakini jukumu moja nataka tena niwarudishie watu wa Mombasa, watu wa Kisumu. Min fadlikum wa ihsanukum ikhwani, mufanye bidii sana habari ya ilmu ya vijana wa Kisumu Waislamu, ilmu din na ilmu dunya pia. Mnasikia? Lakini ilmu din na ilmu dunya. Ngojeni, ngojeni. Sasa kwa hayo nafikiri tumemaliza, na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya chairman na Amin, tumefurahi. Muone kwanza wale watu waliotutengezea. Hebu simameni hapa, njoo njoo, wale Khalfan ambaye ni chairman ya Council of Imams, Majlis, sorry, Majlis al-Ulama. Khalfan, njoo ukae hapa, chairman kaa hapa. Watu waliotuandalia hii ndugu zetu, na ile ndugu yetu kutoka wapi, ile ndugu yetu wa parcels, sijui provincial parcels, na huyu ndugu yetu waliotuandalia na wakafanya bidii na juhudi ya kuleta mashekhe ama ulama hapa, ndio kufanya hii majadiliano na hiwar. Ikhwani, mimi nawajulisha tu ndugu zetu hapa. Huyu anaitwa Sadiq Said Abed, sio, ambaye ni chairman ya Kisumu Muslim Association.
Said Abed.
Huyu ni Sheikh Khalfan, na Sheikh Khalfan ni chairman ya Majlisul Ulama ya Kenya. Sawa? Basi tumewajulisha, sitaki kufungua maneno zaidi, siwaambie watueleze kitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.